Person who can get me out of the house. Mimi sikunywi pombe, situmii vitu zingine zote. Nimekuja juu ya Ssaru pekee.
Wait, you don't take alcohol?
I've never drank alcohol in my life. Situmii mihadarati yoyote.
Hata sigara?
Nothing.
Hata with cookie?
Ah, msichana mrembo nakaa kuvuta sigara surely. Na hiyo urembo yote. Nivute tu nimekaa tu na fegi mimi ndo huyo. Ah, come on guys. No.
You want to say you are very clean. Hamna mihadarati.
Mbona kama uamini?
Ah, mimi nauliza tu, najua wewe ni mtu mwenye uko kwenye sekta ya burudani na kuna vitu kama hivi vinatumika kule.
Eh. Eh. Sasa mi nina natural energy. Ningekuwa ninatumia mimi nikikunywa tu Red Bull hivi. Wings all day every day. Yeah. Sasa hivi usinione hivi nikule tu vizuri. The nani anywhere I go, ugali, samaki ama nyama choma, alafu chape na ka Red Bull tu hivi. Uko sawa. Sasa imagine ningekuwa nalewa, si mngekuwa mnaniokota kwa meza. Yeah.
Na Azeezah, hebu nikuulize, 2024 inakuja kuisha, imekupeleka vipi huu mwaka?
Ehe. Ehe. Mwaka nimefosi, mwaka nimefosi. Yeah. Si ni mwaka wa kufosi, mi naye nimefosi. Eh.
What are your achievements?
Ina maana wewe huoni vile nimefosi, kwani sijafosi ya kutosha?
Nakuona umesumbua au umekuwa kwenye majukwaa tofauti ukiburudisha mashabiki huko na kule.
Eh.
Right?
Sasa ukiniuliza ina maana sijafosi ya kutosha ama nimeforce force tu. Yeah.
Lakini pale ikifika kwa masuala ya mapenzi ndio bado.
Sasa hapo nikaa unagusa kidondo, nataka nilie ama kidogo nilie tu. Kiendelea kuongelea stori za mapenzi nalia.
Mbona?
Si amnitaki guys. Yani nimeimba for the last 6 months, but it's okay. As long as tu mnipe job, nimeona mapenzi na mimi kuna mtu amezima nyota yangu kidogo. Yeah.
Yaani mwaka, baridi imekupiga, unalala peke yako kama panga.
Wallahi mpaka nimenunua heater kwa nyumba. Nyumba yangu iko na baridi sana, nimenunua heater. Sitaki stories za wanaume anymore. Nika yeah, nyinyi si watu wa poa guys.
Yaani bado hujahil tangu ukuwe heartbroken.
Yeah. It's been what? 8 months single. Hivyo tu.
Celibate.
Sasa nangoja until marriage. Yeah.
Hata ufanye mapenzi.
Hapana, we ushaniona. Ah, ah. No, no.
Sasa unasema right now wewe you are preserving yourself for your husband.
Yeah, mimi nangojea my husband, halali yangu aje kwa mzee Hashim pale hivyo. Hata mimi asiniongeleshe. Sasa hivi sipeani namba. Ukinitisha namba yangu either nikupatie namba ya mganga ama ya babangu. Yeah, decide. Kama wewe ni mtu mzuri nakupatia ya babangu mzee Hashim direct, unasonga. Kama wewe ni mbaya.
Hii mnafanya nikaa ama unafanya gani?
Eh?
Harusi unaifanya ile ya nikaa ama ni gani?
Hiyo hiyo.
Hiyo hiyo tu.
Bora harusi. Sasa mia beggar is not a chooser. Wewe kuja tu tufunge ndoa, acha story mingi. Hata tukienda kwa nani, twende tu tukafunge kwa AG. Kwanza hata sitaki watu wengi. One minute na washtua. Mkiona Instagram account imedeletiwa mjue huyo ameenda. Like nimeenda mnioni, mnanitafuta mnipati. Mnaningoja kwa stage kugodha, kudunda, kudonjwa mnioni.
Kidogo kidogo miezi 9 hivi, ujauzito hivi.
Hapo ngori kidogo. Mimi ni mfupi. Mtakaje?
Si utakaa vizuri tu.
Hapo hapo tutafikiria, lakini tuolewe kwanza. Yes, let's get the marriage first and then the children later. Ala Shak the Youngin. Ngoja, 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 ngoja. Huyu jamaa hapa, acha nimseme. This man used to be my friend and then nowadays he's not my friend.
Niseme.
Explain.
Unakaa mrembo.
We ishia.
Habari yako?
Ishia. Niko serious. Na unipigie.
Guys, I love Azeezah. Azeezah nampenda sana. Nimesikia anatafuta bwana. Piteni kwangu kwanza. Mkimpata niongelesheni, lakini mahari ni au umenipigia?
Wewe hata ushiki simu zangu, ishia. Shak nikuoneshe.
Nionyeshe.
Mi nataka watu wanashika my phone calls.
Kama mrembo. Mimi nashika microphone.
Ah, we ishia.
Na Azeezah, tungependa tu kuuliza tu.
Yeah.
Come 2025, what are you looking forward to?
2025 sasa niko serious, like nimeacha kujoke. Ndo mnichukulia pia serious. Maana watu huku nje wanaona nikaa nikiongea ongea, wananichukulia fidi, watu wanaona niko na mchezo mingi, lakini guys niko serious. Next year all about going international. Mbona watu wanapita pita nyuma ya interview yangu?
Hawaniheshimu ama what? Like guys, mimi ni mfupi lakini mniheshimu. Guys, nilikuwa naenda kutoa tu point ya maana. Sasa ona nimesahau.
Tuendelee, tuendelee, tuendelee. You are going international.
Guys, Blondie tunafanya nini next year?
You are going international.
Yes, we are going international. This year umeona vile, this year tumehost my event kubwa kubwa. This year tumecement kwenye corporate space, tumecement kwenye concerts as well. Sit right and sit tight kwenye Raha Fest. Naona ni wachafue hivi kidogo na madancers 50. Nazungumza na watu wa Raha Fest, kama stage itaweza kuoccupy 50 dancers, mjitayarishe mkae mkao wa kula. And I'm about to introduce a new skill ambayo nimelearn. Maybe I'm gonna rap, maybe I'm gonna DJ, maybe I'm gonna sing, you never know. And then sasa next year ni international tu, yani ukisonga tu hivi una nani, Aza ndo huyo Dubai, Aza ndo huyo United States of America wewe. Aza ndo huyo UK. Yani nitakuwa na catch flights, inasha kwa kicatch feelings.
Na of course red card lazima ipande pia.
Sasa hii red card unacheza nayo. Niko nimebakisha tu hivi kidogo tu ninunue my car, niache kupanda nduthi. Sasa napanda nduthi, sinaona hivi, sana mrembo lakini uzuri nanunua kila kitu with my own money.
Ah. Haupewi na mwanaume.
With my mwanaume mgani asimame aseme.
You are independent.
Okay, spend hiyo jina independent. I'm not enjoying it, but I am independent for now.
Eh?
If there's someone who wants to come and help me, please come help. It is bad.
You're feeling bad using your own money.
We ukitumia pesa yako unafurahiaga. Unafikiria kama utamu?
Hilo ni jasho lako.
Sasa hapo kwa jasho, hata jasho inanukaga kiukweli. Sasa imagine pesa za kutumia za kwako. It's very difficult. Yeah. So I'm not enjoying, but I have to do what I have to do for now. Yeah.
2025 applications zitumwe za watu ambao wanatafuta mchumba hivi.
Direct kwa mzee Hashim, wala usipitie kwangu. Nitawekea Instagram account yake, mumDM akikubali, draw direct.
Mahari hivi.
Mahari.
Eh.
Mimi hata sitaki mahari guys. Like yeah, like let's just get married. Sasa mimi ulete ng'ombe kwetu, alafu mimi niende kwa kina ng'ombe? Hapana. Hapana. We kuja tu. Babangu ana mambo mingi. Ya, kuna umbwa kali hapo kwa Mandi Kabaya. Napenda Mandi. Yeah. Mimi ni fan wa Mandi. Mandi nakupenda so much. Yeah.
Tukimalizia, patia mashabiki ujumbe tukimalizia.
Mi nawapenda sana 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 sana. Ni hivyo tu, like mi unajua it's very hard for someone ambaye hajawahi kutana na wewe, is not your family member, is not your relative, but chooses to support you. Kai, mi hata siwezi, mtafanya nilie guys. Like mi nawapenda mpaka yani guy, mi nawapenda tu tena. Kai tu mkijua. Hii interview imeisha.
Asante, asante. Imeshaisha.
Aya.